Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na Mikoi Kisugu. Tumekuja kuzungumza naye hapa mara tu baada ya watani zao kutangaza kwamba wamemfata mai wao ambaye ni Simba Sports Club. Yeye kama Kisugu, mwanachama na shabiki wa Simba, ana nini cha kutuambia? Jina langu ni Betha Msoga, tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri PMBet. Jinsi ya kujisajili ni kutembelea tovuti yao ya www.pmbet.co.tz, lakini kwa wewe mwenye simu ndogo, kazi ni ndogo sana, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama reli. Bashiri sasa na PMBet, kuna Royal Plus ya PMBet, unaweza kucheza na ukajishindia magari aina ya Toyota Harrier na Nissan X-Trail. Nyuma kamera iko Amani Ndimbo. Niko na Kisugu bwana. Kisugu, tuzungumze. Eh? Shwari?
Safi.
Mambo ni aje?
Mambo mazuri PM. Yes.
Mambo ni mazuri.
Yes.
Mara mwisho kubashiri na PMBet ilikuwa lini?
Mara nyingi tu. Na mkwanja unapatikana na maisha yanakwenda.
Kweli?
Hawana mbambamba.
Tunamaliza mwaka tukiwa tuna gari au?
Yes. Gari mimi nafikiri mipango hiyo ipo, inshallah tuendelee kubashiri, naamini kwamba tutafanikiwa katika hicho.
Tuendelee kucheza. Sawa. Kisugu bwana, umeona kwanza nanilio mtani wako alivyosema?
Nimeona alivyosema. Lakini wakati anasema sisi majibu tulikuwa tumeshatengeneza.
Ulikuwa una majibu mapema?
Wao wamesema sio wametufuata sisi.
Ehe.
Wendo akamsikilize mwimbaji mmoja wa Simba anaitwa King Faida.
King Faida.
Kabla wao hawajaja. Sisi tuliwahi kuambia waje waje tunawataka waje. Unasikia hiyo nyimbo hukusikia?
Ya King Faida hiyo?
Eh, imeambwa lini?
Hem, tupe melody kidogo. Mimi nimeisahau.
Juzi au jana? Waje waje tunawataka waje. KMC wataondoka bila kuaga.
Umeshaanza na utabiri kabisa.
Ukiwa professional na akili kubwa unajua mtoto wako nini anachokihitaji. Sisi baada ya kuwaona tu wale tuliwaangalia tukawaleta katika lada. Tulipotangaza ubaya ubwela tulijua nini wanakuja, tukaambia King Faida waite. Waite. Faida waite.
Na
King Faida akatunga mwimbo mapema. Waje waje tunawataka waje.
KMC
wataondoka bila ya kuaga.
Kwa hiyo mliliona mapema sana.
Mapema.
Baada ya mechi gani mkaliona hivi?
Hakuna mama au baba asiyejua tabia za mtoto wake. Ukubwa wetu si Simba tunajua tabia za timu zote zinazoshiriki kwenye ligi za NBC kwenye nchi.
Niambie Kisugu.
Na ndio maana ukimwachia King Faida, mimi nendeni mkafanye research. Niliwaambia Watanzania Yanga lazima waje katika uwanja wa KMC.
Nini ulikiona?
Sasa kuja kuna namna mbili. Kuna kuja kwa kupenda na kuna kuja kwa kuitwa. Wameitwa wale.
Kwa wale wameitwa. Wale hawajapenda kumbe.
Wameitwa.
Lakini wanasema aliwamisi.
Nani?
Ni kama walipenda hivi.
Ndio sababu ya kuitwa, lazima akili zako zihamishwe. Watu walipochukua chungu na hivizo akasema mambo yao wao lazima waje, lazima watakuja. Na mimi niliwaambia watu waliona masiala walije, nikamwambia mimi babu yangu kutoka Msumbiji ameniambia ili Simba awe bingwa Yanga lazima aje KMC tucheze nao katika uwanja mmoja. Wamekuja wakuja.
Ili Simba we Kwa Simba atakuwa bingwa, tutegemee hilo.
bingwa. Yaani hilo shehe sio la kuuliza.
Simba hii
Ndevu hapa hata ukizinywa lazima hii hii.
Simba hii.
Hii.
Ya Okejepha.
Kwani Simba gani inaongoza ligi?
Simba hii.
Inaongoza vitu vyatu, hata ngoja nikupe siri. Waandishi mleki kusema. Simba anaongoza kwa point, kweli sio kweli?
Kweli.
Simba anaongoza kwa magoli mengi kuliko timu nyingine yote, kweli sio kweli? Simba ndo anaongoza kwa kufungwa magoli machache kuliko timu yote Tanzania, kweli sio kweli?
Na golikipa wao?
Wewe unasikia unachukuliaje Simba hii?
Naichukulia tu kama Simba.
Usichukulie poa.
Sichukulii poa.
Simba hii ina asilimia 25 mpaka 30 kwa mujibu wa Mwalimu Fadlu.
Hii ni 25 Ikifika 50 itakuwaje?
mpaka 30. Tuombe Mwenyezi Mungu, sijui kama mtatembea na maiki. Kwa sababu mpira utakuwa unajua kabisa mimi leo nikienda Simba nashinda goli 7 8. Maiki za nini? Unakuja kumhoji Kisugu ya nini? Mama wameitwa wale, hawakupenda.
Sasa Kisugu, wewe uliona kitu gani mpaka ukamwambia mzee akakupigia simu?
Sio mimi. Babu aliona. Unajua, ngoja nikwambie, kuna watu wanaitwa watu wa nujum. Wana uwezo wa kuona mambo ambayo yale yanahitajika kuja. Kuna vitu viwili, kuna nujum alafu kuna utabiri. Kuna watu Mungu amewapa kipaji hicho.
Ndio babu yako.
Babu yangu mimi kutoka Msumbiji aliniambia mapema, na niliwaambia watu waliona kama masiala ametokea.
Kwa hiyo huwaga mnachungulia kumbe.
Ule uwanja wa Azam. Unakumbuka Simba na Red Arrows eh? Red Arrows nani sasa? Kabla ile mechi ya kimataifa.
Ndio nakumbuka.
Mimi niwahi kuzungumzia ule uwanja. Kisha kuna kwa kwanza kunipinga Priva.
Privadinho.
Digital manager huyo.
Mdogo wangu yule, sina sababu ya kumficha. Lakini katika mtu wa kwanza kuitambulisha dunia Kisugu wa maneno yake ni ya kweli Priva. Juzi nenda kaangalia kwenye akaunti yake kuna kitu kaposti kaniweka sura yangu penda bwabwaje napiga vyombo.
Unasemaje?
Anaambia jamani msikizeni huyu mwamba maneno yake anakuwaga ya kweli.
Koki Priva amekiri.
Amekiri. Na sio Priva tu. Yanga yote wamekiri. Mimi ninao siri mpaka kwenye magrupu yao wanasema hii video wanamlaumu Priva. Mimi nimpongeze kwanza Priva kwa kitu ambacho alichokifanya.
Yaani kumbe kuna grupu ambalo la Young Africans lina
wanasema kwa nini mnachukua klipu za Kisugu mnaziposti? Mtampa nguvu kwa sababu jamaa mkweli. Tutakwenda kumpromoti. Ushahidi mimi ninao wa maandishi kabisa kwenye grupu lao.
Hebu tuone.
Priva akajitetea sana mdogo wangu, nimpe pole katika
Hebu tuonyeshe Kisugu.
Alafu unajua wale jamaa itafika mahala atajiuliza huyu Kisugu anajuaje?
Siri za kambi.
Waambie Mimi mtoto wa mjini. Ndio mwanadamu ambaye nina historia pekee toka nizaliwe zaidi ya miaka 47 iliyopita sijawahi kutoka ndani ya mwezi mmoja katika mkoa wa Dar es Salaam.
Bwana.
Sasa hawa Yanga wakae kwenye kigrupu chao ya kiuniuni kile wanatumiana wanamlaumu Priva, kwa nini umemposti Kisugu? Ndugu yake.
Ndugu yake kivipi? Kwani mna undugu?
Nimesema ukweli.
Kwani mna undugu na Priva?
Ndio.
Upi?
Kwanza tuna udugu wa damu na Hawa. Lakini pili, Priva ana damu rangi gani?
Kila mwanadamu damu yake ni nyekundu.
Simba mwenzangu.
Priva ni Simba. Mbona unatupa za ndani Kisugu?
Mpaka jezi nimempelekea mimi jezi.
Lakini si zawadi. Kwani kumpelekea mtu jezi ndio haimaanishi kama ndio timu yake.
Subutu. Nani kakwambia? Kenge anajulikana kwa sababu ya nini?
Sawa Kisugu, tumewaona watani zenu wakifanya dua kwenye ule uwanja. Haijawapa hofu kwa namna yoyote ile? Kwamba dua imepigwa nzito pale.
Haitupi hofu. Haitupi hofu. Dua nani kasoma?
Semaji.
Ule Alphonse.
Akiwa nani?
Alphonse.
Alphonse ndo nani?
Si msemaji wa Yanga anaitwa Alphonse.
Alphonse Ali Kamwe.
Ali naitwa mimi.
Subiri, Ali nani?
Ali ni mimi.
We Kisugu Mikoi.
Mimi Ali.
Alafu
yule anaitwa Alphonse Shaban Kamwe.
Yule Ali Kamwe bwana.
Wewe nenda kakae naye vizuri atakwambia niulize mimi namfahamu yule.
Sawa, twende kwa huyo Alphonse sasa huyo. Amesoma dua, pengine haijawatisha, haijawapa hofu yoyote kwa sababu dua imepigwa kubwa kweli kweli ikiwa ina mashabiki na wanachama wakishuhudia dua hiyo.
Haitutishi. Kwa sababu sisi tunajua dua lake amemwomba Mwenyezi Mungu na sisi tukiamua kuomba dua tunaomba Mwenyezi Mungu. Lakini dua kuna namna mbili. Kuna aliyeanza kuomba dua na kuna anayekuja kuomba dua.
Alianza nani?
Wanaotumia uwanja wa KMC ni nani?
KMC.
Ukitoka KMC anakuja
Simba.
Anayekuja Kwa hiyo ukiulizwa kati ya Simba na Yanga alianza kuomba dua utajibu nani?
Yanga. KMC.
Simba na Yanga alianza kuomba dua utasema nani?
Kwani nyinyi mliomba dua sasa sijaona.
Lazima. Hakuna mwanadamu mwenye uelewa akakosa kuamka asubuhi kumuomba Mungu. Ili kwa mfano, ili kukuthibitishia mimi tasbihi hapa asubuhi lazima nitaje majina ya Mungu.
Kumbe unayo.
Kwa hiyo Ali Kamwe kwenda pale sijui yule Alphonse kuomba dua ni jambo la kawaida. Unamuomba Mungu katika nini? Unamuomba Mungu katika taratibu gani? Unamuomba Mungu, je, una udhu?
Kwanza mai wenu hii neno mai wenu.
Wewe unamuomba Mungu kutoka hapo umeshika tofali unakimbiza paka unataka kuwa kiumbe cha Mungu afu Mungu atakubali dua lako.
Kisugu, hii ya kuitwa nyie kuitwa mai wenu nyie, mai wangu hii. Hii kwenu mnaitafsiri vipi?
Mi kwanza neno mai bado sijajua tafsiri yake halisi ni nini.
Si wangu. Yaani we wa kwangu yani. La kumudu.
Kwa hiyo alipokwenda kuzungumza msemaji wa Simba pale station, kuna mtu atakuja ghetto. Kwa hiyo kuna mtu akaenda akathibitisha mai sawa, mimi nakuja. Si ndio maana yake au sio? Kwani neno la ghetto katika usemaji alianza nani?
Ahmed Ally.
Alisemaje?
Wanakuja ghetto.
Leo Ali anakwenda anafanyaje? Anakili akili.
Tumemisi mai wetu.
Kwa hiyo anafanyaje? Mic imezima, betri zimekata. Shida ya kuwapa watoto wadogo usemaji ndio huo. Wamekuja wenyewe kichwa kichwa. Kaanza King Faida akawaambia waje, waje.
Waje.
Wakashindwa kujua wapi. Ahmed Ally akaitisha pale, Akasema tunawaita Bwana mdogo kaja kichwa kichwa akakubali na kuja mai, amekuja kuja.
tunawaita ghetto. ghetto.
Ile tafsiri ya neno mai ni kwamba kwa matokeo ambayo wamewafunga sana.
Unawasemea.
Misimu minne mfululizo.
Unawasemea.
Tafsiri yake ndio maana
Unawasemea. Yeye mwenyewe ametumia kwamba bwana mimi nakuja mai. Kwa hiyo amekuja amekubaliana na maombi ya msemaji wetu. Kwa hiyo sisi tumewakaribisha kwa mikono miwili, waje.
Ndio.
Waje.
Lakini umeliona hili suala la kufungiwa kusajili.
Waje.
Tumeona Augustine Okrah amepeleka kesi kule FIFA.
Ya, nimeona na nimepitia kwenye mitandao. Lakini kubwa mimi nasema kuna muda lazima turudi katika ukweli.
Ambao ni upi?
Tujaribu kutengeneza ukubwa wa hivi vilabu si kwa sababu ya historia tu ya maneno yetu ya mdomoni. Tuweke ukubwa wa vilabu katika uwanda mpana ambao heshima yake tutaipata katika uwanda.
Unini? Okay. Ndio.
Uwanda mpana. Unaifahamu hiyo lugha hiyo? Au lugha kidogo na kupiga piga chenga? Si umeelewa vizuri? Ili kuona ambao tunapata heshima kwenye bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Wao wenyewe kwa kauli zao wanasema wao ni klabu kubwa. Haiwezekani kila siku klabu kubwa inaburuzwa tu katika mambo ya makesi haya. Makesi haya. Na kibaya zaidi, kiongozi wao walivyosema wao, si ndio mwenyekiti wa vilabu katika bara la Afrika?
Ndio.
Ana mfano gani kwa jamii? Ana mfano gani kwa vilabu kama yeye ndio kiongozi wa klabu, vilabu ambavyo anachokiongoza kinaongoza kila siku kudaiwa kwenye madeni?
Asa kwa nini hilo Wake kwani?
Huyu ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie.
Kisugu.
Kiongozi wewe unakuwa ni kioo kwa wale ambao unaofanyaje? Unaowaongoza.
Unaowaongoza.
Na wale unaowaongoza wanatakiwa wajifunze kutoka kwako. Wewe kiongozi unaongoza klabu yako. Klabu yako ndio inaongoza kwa na matatizo kila siku kudaiwa. Klabu yako ndio inaongoza kila siku kupelekwa FIFA. Klabu yako ndio inaongoza kila siku kufungiwa katika swala la nini? La usajili. Hawa unaongoza wanajifunza nini kutoka kwako? Mama mwarobaini wa uchungu, lakini ndio dawa. Vumilia.
Unamaanisha nini Kisugu?
Naona kidogo kama sura vile, vumilia.
Kisugu bwana, tuachane na hayo mambo.
Kwa hiyo ukweli uko hivi, lazima tubadilike. Heshima tuliopewa Tanzania ni kubwa na kafu. Engineer Hersi ni moja ya viongozi amepewa nafasi kubwa kwa mwenyekiti wa vilabu kwenye bara la Afrika hili. Lakini sifikirii kama inaleta tija klabu anaiongoza kila siku ina matatizo. Kuna muda mwingine tunashishika tunasema hakupaswa kupewa hii nafasi kwa sababu yeye tunaamini Engineer.
Huyo Kisugu? Engineer tena?
Kama klabu anaiongoza ndio inaongozwa kwa matatizo, anastahili kuwa kiongozi? Si Waislamu tunaamini eh? Ukisoma katika sura moja Mwenyezi Mungu aliposema katika makana Muhammadun aba ahadin, anasema nimewaleta mtume kwenu awe kigezo chema bora kwenu. Unapokuwa kiongozi wewe unatakiwa kuwa kigezo cha watu wengine. Wewe mwenyekiti wa vilabu ndio klabu yako unaongoza kila siku kudaiwa, why? Vumilia mama, sindano ingie, mimi ndo Kisugu.
Sawa, Kisugu, hapo ukaletewa Pacome alafu ukaletewa na Faisal Salum kwenye hizi tetesi.
Faisal mama, Faisal, Faisal.
Sijamaliza hata swali.
Faisal mama, wala usimalize maneno.
Sijamaliza swali, Kisugu.
Faisal Salum Fei Toto Finance, fundi wa mpira. Bara la Afrika, sio Tanzania tu.
Kwa hiyo
hakuna klabu yoyote Afrika hii haitamani huduma ya Faisal Salum. Huu ndio ukweli. Wanda kuniletea habari za wazee hapa, kazi na umri.
Kwani Pacome ni mzee?
Kazi na umri mama, nimesema.
Kwa hiyo Pacome akija Simba namba apati.
Na sifikiri hakuna kiongozi wa Simba anafikiria hilo.
Pazito.
Sifikiri.
Lakini tetesi zimeendelea kuzuka mitandaoni mpaka imefikia hatua mpaka anavalishwa jezi.
Tetesi zipo. Tetesi zipo, lakini mimi sifikiri management ya Simba, watu ambao wana focus makubwa katika bara la Afrika, wende kufocus kumleta Pacome katika Simba. Sifikiri hilo.
Unaona kazi anaoifanya?
Wapi?
Uwanjani.
Ipi? Kwenye klabu yake ni sawa, lakini uzito wa Simba ni mkubwa, malengo ya Simba ni makubwa, Target ya Simba ni kubwa.
Ngoja kwanza. Kwanza.
Simba, ngoja nikwambie, Simba tuna project ambayo tuna hakika project ile tukiisimamia ndani ya miaka 10 kuna jambo kubwa tunaweza tukalifanya katika bara la Afrika. Project hii moja yake ya mafanikio, tunaamini tumekubaliana kwamba project hii lazima tusimame na vijana kwenye umri mdogo ambao tunaweza tukadumu nao zaidi ya miaka 4 5, tukaenda Mwisho wa siku target ya Simba kaenda kufanyaje? Kufanikiwa. Leo wewe umetaka kulinganisha Pacome na Faisal Salum. Mimi nataka nikuulize swali moja tu dogo, nisaidie. Tuangalie umri wa Faisal na Pacome. Nani ana umri mkubwa?
Pacome.
Na ndio maana tukasema kwenye project ya Simba ulivyotaja tukajua wapi unakwenda, nikasema niletee Faisal. Kwenye project ya Simba Faisal anaingia, Pacome aingie kwa umri wake.
Lakini ukiacha namba za umri, ukiangalia uwezo wao kwa wachezaji hawa wawili,
bado uwezo wake mkubwa sana Faisal Salum.
Faisal na Pacome?
Faisal ni tegemeo la watu milioni 60 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. First 11 national team. Faisal yupo. Unajua, ngoja nikwambie.
Kwa hiyo hapati namba kabisa Pacome.
Kwa Faisal? Sio Pacome tu.
Pale Simba mwache Faisal.
Sikiza, Pacome.
Tukimchukua Pacome tukimweka Simba hapati namba.
Hapati. Pacome anacheza namba ngapi Simba? Yanga. Pacome ya Yanga anacheza namba ngapi?
Kiungo yule.
Si ndio? Kiungo anaongoza kufunga magoli mengi kwenye ligi ya NBC. Timu zote 16 anatoka wapi?
Simba.
Sasa wewe inawezekana kiungo anaongoza kufunga na kuassist akaenda acheze Pacome?
Lakini
Wewe ngoja Besa hapo usikimbie. Besa hapo usikimbie. Tumalize hapo kwanza Besa. Tusikimbie. Umesema wewe mwenyewe hapo kwa Besa usikimbie. Tumalize hapo kwanza. Waandishi tuwe wa kweli tusaidie mpira. Kiungo anayocheza nafasi ya Pacome, Simba ndio mtu ambaye anayecheza ana magoli 5, assist ngapi? 4. Amehusika kwenye magoli 9 kwenye mechi 10. Tumweke nje, tumweke mtu ambaye
wanasema speed yake ndogo.
Sisi tunahitaji speed, kwani tungehitaji speed tungekwenda kwa kina nani wale wanaokimbia kimbia mbio wale?
mpaka dirisha la pili atafikiriwa Nani Boka au?
Ah, wale sio Boka bwana, wale wanariadha wale akina nani? Akina Filbert Bayi akina nani, kama tungetaka speed tungeenda huko. Sisi tunataka Sisi tunaangalia technically, yani mbinu za mpira.
speed, mnaangalia ufungaji.
Kama ingekuwa kukimbia, kuna mchezaji anakimbia kama Boka?
Yupo.
Ana assist, Ana goli.
Mutale. Si Mutale.
Anayo assist au ana Mutale? Anayo au ana?
Anayo.
Boka.
Kwa tunafungaje hapo? Kwamba Pacome hapati namba.
Simba. Mimi ndo mwalimu. Labda walimu walikuwepo Fadlu, sitaki kumbishia kwa sababu kila mmoja na, lakini mimi kwa mbinu zangu na nikichukua Yani mimi natulia.
Na wewe una mbinu. Wewe na wewe una mbinu Kisugu.
Kwamba mimi natulia. Naangalia Simba wanahitaji nini. Kama Simba wanakuja na project ya miaka 5, 6 mpaka 10, tunahitaji kufika hapa. Mimi Pacome sendi naye.
Uende naye.
Kabisa. Sendi naye kabisa.
Watu wanauliza mmeshapiga selfie msimamo wa ligi? Au selfie mnayo?
Bila kupiga selfie kwenye msimamo wa ligi, mimi nafikiri bodi ya ligi wanajua.
Wanajuaje?
Kwamba Simba ndio anaongoza.
Lakini nyinyi wenyewe.
Na bahati nzuri najua Besa, unajua Besa, nimekumbuka kitu kimoja.
Mmepiga selfie, watu wanauliza.
Ukikaa pale juu kwenye msimamo wa ligi, fananisha kama vile umepanda ndege uko juu ya ndege hivi. Una enjoy kuangalia chini, uenjoy?
Una enjoy. Tunaangalia miti miti.
Bali na ukubwa wake unaiona kama maisha ambayo Simba tunaoishi sasa hivi.
Watu sasa wanauliza kwa sababu wanasema pale juu pale sio muda mtashuka chini. Kwa hiyo wanataka kujua mmeshapiga nanilio picha na msimamo wa ligi.
Dalili ya mvua ni nini?
Mawingu.
Simba tunaongoza kwenye sehemu zote.
Lakini hata Singida alisema hivyo.
Sisi miaka 3 iliyopita katika mechi 10 hatujawahi kuongoza. Miaka 3 iliyopita kwenye mechi 10 hatujawahi kuongoza kwenye ligi. Lakini mwaka huu kwenye mechi 10 tunaongoza kwenye ligi. Kweli sio kweli? Inakupa dalili gani? Tunaongoza kwa point, tunaongoza kwa magoli, tumefungwa magoli machache.
Kwa hiyo hamuhitaji selfie.
Hakuna mtu mwenye chake. Mwaka huu mwenye chake ni Simba Sports.
Unajihakikishia
kabisa 100%. Mama, ile shughuli sio ndogo. Mimi kuna beki siku hiyo nilikaa naye.
Nani? Beki wa timu gani?
Mkwala wale.
Beki wa timu gani?
Kufika kanambia brother, sikiliza, tumekunywa maji yote kwenye madumu yetu yameisha. Kama una 1000 niongeze mahawa Wewe niache Niache.
Wa timu gani? Wa timu gani? Jina lake la mwanzo linaanza na herufi gani?
Sikwambii jina lake wala sikwambii namba ngapi anacheza.
Watu Umeniambia beki.
Wala jezi namba. Ndio.
Ehe, hebu niambie jina lake la mwanzo.
Sikwambii. Ila wewe kaa kujua kuna beki ilifika mahala mpaka maji ya timu yameisha, ananiambia mimi fanya mpango.
Maji ya timu.
Niongezee maji.
Maji ya kampuni yao au maji gani? Au kiwanda kingine?
Watajua wenyewe. Wanangu wote njooni muje hapa niwaambie, maisha sasa ni magumu tofauti na ya zamani, wakati wa ujana wangu mimi baba yenu. Tunakutana KMC hapo, acha we.
Bwana Kisugu, mimi nikushukuru bwana.
Asante, nami niwashukuru, nami niwashukuru, niwashukuru sana lolote lipo.
Hauna lolote? Una lolote?
Kwanza niwashukuru sana PMTV kwa kazi nzuri mmefanya, mmekuwa Online bora kabisa hivi sasa kwenye bara la Afrika na kufuatilieni kila ukicha, lakini endeni mkawakumbusha watazamaji wenu kwamba Muhalila Cup inaendelea katika mkoa wa Kagera, katika wilaya ile ya Muleba, katika maeneo pale ya Kagoma. Leo naamini kwamba kwa ratiba yetu itakuwa kidogo tuna mapumziko, lakini kesho shughuli inafanyaje? Inaendelea. Jasho na damu litakwenda kuwaka kuhakikisha kila jambo na unajua wakati huu Betha, ligi ya NBC imesimama.
Ndio.
Watu tunasubiria mechi ya timu ya taifa tarehe ngapi? 16.
Ndio.
Lakini pia Muleba Cup umetuletea burudani. Muhalila Cup.
Ndio.
Chini ya Advocate Muhalila. Kwa hiyo tukaribishe sana
Na wewe ndio msemaji wao. Naam, huyo ni Kisugu Mikoi, uweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza maoni yake ya moyoni ambayo ameyatoa kwa upande wa viungo hawa Faisal Salum pamoja na Pacome Zouzoua. Kwa upande wake yeye anaondoka na Faisal Salum, Feira Sofi, Faisal Abdallah, Fei Toto. Mimi sijui ligi itakwenda kuwaje na itakwenda kumalizikaje. Nikukumbushe tu kinara wa ligi mpaka sasa hivi ni Simba Sports Club akifuatiwa na Young Africans, na pale yuko Singida Black Stars nafasi ya nne anashika Azam FC. Sijui itakuwaje na itakwenda kumalizika vipi. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera yuko Amani Ndimbo.